Zilikuwa last time ziondolewe kabisa na zisiwahi onekana tena. Juu zikikuwa bado kwa hii street bado tungali na tungali na tungali na tutaenda. Wamezoea kutuua, lakini hii this time watatuua si wote. Na hizo vitu zenye either VAT kwa pombe manze na food stuffs na other stuffs like transport manze, petroleum manze, wa regulate manze. Si vizuri, si tunaumia hapa hapa petrol station. Si wasa transport sana sana watutoe. Tunafaidisha petrol station manze, na hii system na bottom up itaenda aje? Kwani ilikuwa bottom up kutoka chini kuinua wenye wako juu wapate vyo mzuri mzuri, na sisi tunaumia hapa chini.
Tunateseka sana, kila kitu kiko juu, hatuwezi kama sisi single parents hatuwezi. Kwa hivyo wakiangazia waangazie hiyo yote. Hizo pesa zenye wanasema wanapeleka shuleni zifike shuleni, maana watoto wetu wanaenda shuleni wakirudi hatuoni hiyo pesa. Kwa hivyo tunataka kama ni wamesema elimu iko na pesa, watoe pesa iende shule, si watoto kurudi nyumbani.
Mimi bajeti ya mwaka huu bado haijanifurahisha kwa sababu nimeiona inapelekea kuwa kama ile ile ya 2025, ile ambayo Wakenya waliikataa. Kwa sababu leo tunaambiwa kuna bidhaa ambazo zimepanda, japo hatujafafanuliwa kwamba ni bidhaa gani, lakini tumeambiwa kuna bidhaa zimepanda, na waziri hataki kutuweka wazi, anatuambia kwamba ushuru haujapandishwa. Sasa tuna hizo bidhaa, ni bidhaa gani zinapanda na huo ushuru unasemekana hujapanda? Kwanza mimi nataka kuuliza swali. Wamesema kwamba wametenga pesa ya elimu na leo wazazi wanaambiwa walipie watoto mitihani. Hiyo pesa imetengwa, imeenda wapi? Hiyo yenye inasemekana imetengwa tayari kwa bajeti, na wametuambia juzi kwamba wazazi watalipa fee, watalipa mitihani. Hiyo ni moja. Pili, pesa wanatenga ya hospitalini. Hiyo pesa hospitalini, na hospitalini tunakuta hakuna madawa. Tunalipia ile SHA peke yake kujirejesti ama tunalipia nini? Kwa sababu hospitalini hakuna madawa, ni vipimo tu, result peke yake. Hiyo ni moja, na pesa imetengwa. Pili, wamesema ya kwamba wataangalia masilahi ya mahindi ndio wanasema watateremsha. Na sisi tukiangalia kweli wa Kenya sisi tumelima mahindi mwaka huu, watu wamelima sana. Hiyo kwa mimi kwa Mkenya naweza nikasema hapana, hapo wamejipendelea. Huo mswada wa sasa mimi sijaupendelea, hauna manufaa kwa Mkenya.
Hiyo bajeti bwana ni ya wale wenye huko juu ndio inawasaidia. Mkenya haimsaidii. Tunatarajia vitu bajeti isomwe, unga, sukari, maharage, vitu vishuke chini. Nasikia? Lakini sasa hivi hakuna kitu cha kila siku Mkenya anakula kitashuka. Ikitoka hapo bajeti kila kitu kimepanda. Mkenya akaja anafanya nini? Sasa hiyo bajeti ni mbovu. Maana mbovu ni wao wenyewe wanapanga kitu cha mwananchi ambao anakula kila siku ndio kinapanda, unga utapanda, sukari ipande, maharage ipande. Mwananchi wa kawaida anafanya nini hapo? Tunaomba kama ni bajeti kweli ya kusaidia mwananchi, vitu vyote vishuke chini.
Tukiangalia sasa hata kwa wafanyabiashara ama hata kwa mtu yote yule, hali imekuwa ngumu ya kimaisha. Kwa hivyo tunatarajia kabisa hiyo bajeti ikiwezekana iwe vitu vingi viwe vimeshuka. Kama unajua kuna vitu vya muhimu kama vile unga, vitu kama hivi sukari, at least mafuta, vitu vingine vyenye ambavyo vinafanya uchumi uende juu, maisha yawe magumu, at least vile vinaweza kwenda chini ili mwananchi wa kawaida asiendelee kuumia. Maana kama kwa sasa hii hali ni ngumu kweli kweli.
Kulingana na last budget ambayo ilitupwa mbali, maana ilikuwa na haikuwa inajali maslahi yetu kama vijana na tena kama watu wa biashara. So hii tuna expect iwe tuallocatiwe moso vijana pesa ambayo itafanya employment, tuallocatiwe pesa kama vijana ambayo itatusaidia kufanya biashara, kuboost biashara zetu, ili pia vijana tuonekane we can be empowered. We need to be empowered tuallocatiwe pesa kama hii. Juzi tuliambiwa kazi ya mtaani imekuja to boost vijana. That is not enough. We can do more than that. Tuallocatiwe pesa specific to vijana ambayo itatusaidia kuendesha maisha yetu, because mbona tulipitisha, mbona finance bill last time tulikataa? Kwa sababu haiko inajali maisha ya sisi watu wa chini, watu wa biashara. So tunaomba serikali kwa hii budget ambayo imetoka tuangaliwe vizuri.
And those are Kenyans right there speaking on the expectations of the budget today. Majority of them saying